Tumekusikia mwenyekiti ukisema CCM itashinda, lakini kama unavyojua kwamba kulikuwa na zuio lilipelekwa katika Mahakama Kuu likiomba kuondolewa kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri ambao walikuwa wasimamizi wa uchaguzi, na sasa tunaingia kwenye uchaguzi kwa mara ya kwanza kabisa wa serikali za mitaa. Wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya sio wasimamizi wa uchaguzi. CCM itashindaje wakati hao sio, na imekuwa ikituhumiwa kwamba inawatumia hao?
Asante sana kwa swali zuri, lakini nisingependa kuzungumzia swala hili kwa sasa kwa sababu liko mahakama ya rufaa. Lakini juzi waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Jafo alitangaza wasimamizi wa uchaguzi kwa kila wilaya. Sasa Chama cha Mapinduzi hakijawahi kupata ushindi kwa sababu wasimamizi ni wakurugenzi. Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi kwa sababu serikali yake inafanya kazi ambazo iliahidi kwa wananchi. Utekelezaji wa ilani umekuwa ni wa kiwango cha hali ya juu. Huu ndio mtaji wetu. Mtaji wetu sio wakurugenzi. Kwa hiyo yeyote atakayesimamia uchaguzi, kushinda kwetu ni lazima. Kwa nini tunasema ulazima? Ulazima huu unakuja kidemokrasia kwa sababu tuna hoja za kusimama kwa wananchi, tuna hoja za kuonyesha tulichokifanya. Kinachotokea ni nini? Wananchi ni lazima watuamini kwa sababu tumefanya. Sasa wapinzani wamekuwa wakisema kwamba wakurugenzi wanatubeba. Wakurugenzi hawatubebi. Na sasa tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, tunaenda kushinda wakishindwa kwa sababu ya kazi ambazo tumezifanya na wala si lingine. Unajua mtu akikabwa vibaya anatafuta sababu ambayo haina msingi. Hiki ni chama chenye misingi yake na ni chama imara, na wananchi ndio wanaokipa dhamana na sio wakurugenzi.